Mtazamaji wangu, shughuli za usafiri zilitatizika kwa zaidi ya saa 3 katika eneo la BamBam kwenye barabara ya Mazeras-Kaloleni, eneo bunge la Rabai katika kaunti ya Kilifi, baada ya wakazi kufunga barabara hiyo kufuatia ongezeko la ajali katika eneo hilo. Hatua hiyo ilichochewa na ajali mbaya iliyotokea usiku wa kuamkia jana, ambapo watu watano walifariki baada ya tuktuk na lori kugongana. Wakazi hao waliashiria hasira yao dhidi ya mwanakandarasi aliyekamilisha ujenzi wa barabara hiyo bila kuweka matuta, wakitoa wito kwa mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu KENHA kuchukua hatua za haraka ili kuzuia ajali zaidi. Hata hivyo, wakazi hao walikubali kufungua barabara hiyo baada ya mbunge wa Rabai Anthony Kenga kuwasiliana moja kwa moja na mhandisi mkuu wa KENHA ukanda wa Pwani mbele ya umma na kupata ahadi kwamba matuta yatajengwa kwa siku 7.
10 lives zimekuwa claimed hapa mahali. Na hii barabara mwezi umepita, miezi miwili imepita, imekuwa ikirekebishwa.
Tumejam sasa. Hapa hatutoki mpaka kieleweke, tumechoka.
Baada ya tarehe 5 wasipokuja weka bumps, mimi nitaungana na hao wananchi kufunga barabara. Kwa hiyo wananchi niwaombe, niwanyenyekee, ikiwa itawezekana tufungue barabara.